Nitakachoanza kufanya ni kujaribu kubadilika. Pengine unasema, si hilo ndilo jambo unalotuambia tufanye? Hapana, kile ninachowaambia mfanye ni, wangapi kati yenu tayari mnajua kwamba nyinyi huzongwa na hisia za kuhukumika kwa muda mwingi zaidi kuliko jinsi inavyopaswa? Kuna mtu yeyote? Sawa. Basi mimi najua nilikuwa katika hali hiyo kwa miaka mingi na ilinichukua muda mrefu, na nilisoma neno la Mungu sana na Roho Mtakatifu alinena nami, ndiposa nikaanza kugundua jinsi ilivyo kazi bure kuishi hivyo. Leo nataka kuzungumza nanyi kuhusu jinsi hisia za kuhukumika hutushika na kutufanya tusisonge mbele. Kwa hivyo tunahisi kuhukumika kwa ajili ya mambo mabaya tunayofanya, lakini tukiendelea kuhukumika kamwe hatuwezi kuacha kufanya mambo hayo na tuendelee mbele. Ili tukue kiroho, ni sharti tujifunze sisi ni kina nani katika Kristo, kwamba kupitia neema yake na rehema zake za ajabu hajatusamehe tu dhambi zetu zote, bali pia ametupatia uadilifu wake. Sisi ni wenye haki mbele za Mungu kwa sababu ya damu ya Kristo, ingawa bado tunafanya makosa. Kwa hivyo uadilifu huo ni zawadi kutoka kwa Mungu ambao unatuwezesha kujifunza jinsi ya kuenenda katika haki, na polepole kadri muda unavyoendelea kupita, tutafanya mambo mengi zaidi kwa njia sahihi, kwa sababu tumepewa uadilifu. Mungu kamwe hatarajii tutoe kitu ambacho hajatupatia mbegu yake kwanza katika maisha yetu. Inawezekanaje Mungu kutuambia tuwe na subira ikiwa hajaweka mbegu ya subira ndani yetu? Hatuna uwezo wowote ila kama Mungu ametupatia uwezo huo. Inawezekanaje Mungu kutuambia tutembee kwa amani katika dunia hii tunamoishi yenye matatizo ikiwa hajatupatia mbegu ya amani? Na nafikiri ni muhimu sana watu waelewe kile ambacho unacho tayari wewe kama muumini. Punde unapozaliwa upya, Mungu hukuwekea mbegu za sifa zake ndani ya roho yako. Mungu anaishi ndani yetu. Na Biblia inasema kwamba tuna matunda ya Roho Mtakatifu, si ya roho mchafu, bali matunda ya Roho Mtakatifu, upendo. Una uwezo wa kuwapenda watu, nami pia nina uwezo huo. Furaha. Msingi wa furaha yetu haupaswi kuwa hali zetu za maisha. Tunaweza kuwa na furaha inayopatikana katika Mungu. Amani, subira. Haya yote ni matunda mazuri ya Roho Mtakatifu. Kujidhibiti. Mna mawazo gani kuhusu hiyo? Unyenyekevu, upole. Kwa hivyo hakuna haja ya kusema siwezi kujidhibiti, kwa sababu tuna uwezo wa kujidhibiti. Tunaweza kusema sitaki kujidhibiti au bado sina uwezo wa kutosha wa kujidhibiti, lakini tunahitaji kukiri, na naamini tunapaswa kufanya hivyo kwa sauti. Tukiri yale ambayo tayari tunayo kama zawadi kutoka kwa Mungu. Mimi ni uadilifu wa Mungu katika Kristo. Nina subira. Huenda ukasema hapana, wewe huna subira. Ndiyo, nina subira. Hapa ndani nina subira na nashirikiana na Mungu kuitoa hapa na kuidhihirisha kwa nje, mahali ambapo inaweza kuwa na manufaa kwa mtu. Kwa hivyo una kila kitu na umeandaliwa kuwa na ushawishi bora katika dunia hii ya leo. Unachopaswa kufanya ni kuamini. Kuamini tu. Basi hali hii ya kuhukumika ni mtego. Je, kuna yeyote kati yenu amewahi kukimbia kwenye ile mashine ya umeme ya kufanya mazoezi na ukahisi unataka kuondoka? Lakini huwezi kuondoka mpaka upate njia ya kuzima mashine hiyo. Kuna yeyote amewahi kupitia hali hiyo na hata ulihisi kana kwamba utaanguka? Hisia za kuhukumika ziko hivyo hivyo, ni kama mashine ya kukimbilia ambayo huendelea kuzunguka na kuzunguka, lakini haitimizi kitu chochote. Hisia za kuhukumika huleta manufaa gani? Ni mtego. Hisia hizo hutuweka chini katika matatizo yetu badala ya kutuinua juu kutoka kwenye matatizo yetu. Na sijui kama watu wengine walikuwa na matatizo ya kuhukumika kama mimi, lakini naweza kuwaambia hali hiyo ilikuwa mbaya sana maishani mwangu. Kwa ajili ya kudhulumiwa na babangu nikiwa mtoto, daima nilikuwa na hisia za kwamba nina kasoro fulani na makosa yalikuwa ni yangu, ilhali makosa hayakuwa yangu. Na mtazamo kama huo ukikita mizizi akilini mwako ukiwa mtoto, unaweza kukuletea matatizo makubwa katika miaka yako ya mbele.
Ukiwa na wazazi wanaokuambia una nini wewe, mbona huwezi kufanya jambo hili, mbona huwezi kufanya jambo lile, hasa wanapokulinganisha na ndugu zako au walimu na marafiki wanaokuambia mambo kama hayo. Si wengi wetu hufika miaka ya kuwa watu wazima bila ibilisi kutumia mmoja au watu kadhaa kujaribu kutufanya tuwe na hisia mbaya juu yetu sisi wenyewe na kutufanya tuone kana kwamba tuna kasoro fulani ambayo tunapaswa kurekebisha, lakini hatujui kasoro hiyo ni nini hasa, wacha hata kuirekebisha. Kwa hivyo tunaendelea kuishi maisha yetu tukiwa na hisia mbaya juu yetu sisi wenyewe, na kila tunapofanya hivyo hatuwezi kufurahia maisha yetu na hatuwezi kukua kiroho katika uhusiano wetu na Mungu. Kwa hivyo wakati mwingine kwa ajili ya kufadhaika, hatimaye tunafikia mahali ambapo tunasalimisha maisha yetu kwa Kristo. Tunampokea, tunazaliwa upya, lakini bado tutaishi katika mafadhaiko ikiwa hatutaelewa kwamba bado tutafanya makosa. Mungu alijua hivyo, ndio maana alimtuma Yesu. Hakuna mtu anayeweza kuishi bila dosari ikiwa bado yuko katika mwili wa nyama. Lakini kimoja chapo cha vitu tunavyoweza kufanya na tunapaswa kufanya na ni lazima tufanye ni kukua. Namshukuru Mungu kwamba sifanyi mambo mengi ya kipumbavu kama nilivyofanya miaka 30 iliyopita, na hata sifanyi mambo mengi ya kipumbavu kama nilivyofanya miaka 5 iliyopita au hata mwaka mmoja uliopita. Na nawaambia, natangaza kwamba wakati kama huu mwaka ujao nitakuwa bora zaidi kuliko jinsi nilivyo sasa. Na wewe vile vile. Na hilo ndilo jambo ambalo Mungu anataka. Ndilo jambo analotaka. Eleweni jambo hilo akilini mwenu leo. Yeye huangalia mioyo yetu. Kwa hivyo Alhamisi usiku tulipoanza na kifungu kinachozungumza kuhusu kutafuta utakatifu, na bila utakatifu huo hakuna mtu atakayemuona Bwana. Hicho ni kifungu cha kuogofya. Ni kama oh. Lakini unaona, Mungu amenisaidia kufahamu kwamba neno muhimu hapo ni kutafuta. Ni kutafuta. Neno hilo linamaanisha kutamani na kutafuta kwa nguvu zako zote. Basi acha niwaambie, Mungu si kitu cha kando tu maishani mwetu. Si kitu cha Jumapili asubuhi. Yeye ndiye mwenye umuhimu zaidi. Yeye ndiye kila kitu. Katika yeye tunaishi, tunatembea, tunapumua na tuna uzima. Bila yeye sisi ni bure. Na kwa hivyo tunamtafuta kama watu ambao wana uraibu na wana hamu kubwa ya kuona uwepo wa Mungu zaidi maishani mwao kila wakati. Na ndiyo maana mimi huwapongeza kwa kuja hapa Jumamosi asubuhi, wakati ambapo pengine mngekuwa mmejinyosha kwenye kochi mkitazama runinga au kitu kingine ambacho watu hufanya Jumamosi asubuhi, kwenda kutembea au kunywa kikombe kikubwa cha kahawa mahali fulani, chochote kile, na badala yake mmechukua saa 2 kutoka kwenye maisha yenu yenye shughuli nyingi ili mje hapa na mjumuike pamoja na waumini wengine katika uwepo wa Mungu kwa lengo la kufanya mambo mawili: kumsifu Mungu na kusikiliza neno. Kwa hivyo pongezi. Pongezi, pongezi, pongezi. Amen. Na hata wale wanaotutazama katika runinga wakati huu, nawapa pongezi kwa sababu mmechukua muda katika maisha yenu kutazama kipindi hiki cha dakika 30 ambacho kinahusu kujifunza jinsi ya kumpenda Mungu na kujifunza jinsi anavyowapenda na jinsi ya kuishi maisha ambayo Mungu anataka muishi. Hatuwezi kukomaa ikiwa hatupati elimu, na hatuwezi kukomaa tukichukua makosa yetu yote ya zamani na kuyaacha yatuathiri leo. Basi haijalishi uko wapi katika uhusiano wako na Mungu wakati huu, nataka ufanye uamuzi na useme, ndiyo, mimi ni muhuni, lakini naomba msamaha. Nataka kuwa mwema. Mungu amenisamehe kikamilifu na amesahau dhambi zangu. Ameziondoa mbali kama vile mashariki ilivyo mbali na magharibi. Kwa hivyo nitaacha kukumbuka kile ambacho Mungu amesahau, na nitaacha kuzungumza naye kuhusu mambo ambayo hata hayakumbuki. Sitazungumza kuhusu maisha yangu ya zamani, nitazungumza kuhusu maisha yangu ya kesho, kwa sababu Yesu alikufa kwa ajili yangu ili niwe na maisha mazuri. Amen. Sijui nitafanyaje jambo hili, lakini nitalitekeleza kwa njia moja au nyingine. Nitatumia muda mwingi zaidi kulizungumzia, na natafuta njia bunifu za kufundisha watu umuhimu mkubwa wa ukomavu wa kiroho. Baada ya kumpokea Kristo, kitu cha muhimu zaidi kinachofuata ni kuishi maisha yako yote yaliyosalia ukiwa katika hali ya kukua, ukitafuta utakatifu na kuwa kama Kristo. Sasa nitaangazia vifungu kadhaa tulivyozingatia jana usiku kwa sababu nafikiri vina umuhimu wa kimsingi. Hatupotezi chochote tukivisikia mara mbili, kisha tutaendelea kutoka hapo. Mathayo 5:48. Basi ninyi mtakuwa wakamilifu. Jamani, hiyo inashtua.
ila kama ukisoma katika Biblia Amplified. Mkwe na mpate ukomavu mkamilifu katika kumcha Mungu, kufikiria na katika tabia zenu. Na mfikie kiwango kinachofaa cha uadilifu kama vile Baba yenu alivyo mkamilifu. Basi anasema, sikilizeni, hebu tu tuseme kwa lengo la kueleza kifungu hiki, tuseme kwamba Mungu yuko pale jukwani na ni mkamilifu. Kwa hivyo lengo langu ni kuwa kama yeye, yeye ndiye kipimo changu. Nami niko hapa na si mkamilifu, lakini nimwambie, naomba unisamehe dhambi zangu. Ananikomboa kutoka kwa dhambi zangu, anakuja kuishi ndani yangu. Na kwa sababu Mungu hawezi kuishi mahali popote ambapo si pakamilifu na si patakatifu, inambidi anisafishe kabla hajaingia kuishi ndani yangu. Amen. Mko pamoja nami? Basi Mungu kwa neema na rehema yake ananisafisha kwa ndani, kisha nasimama hapo maisha yangu yote akifanya. Basi naishi maisha yangu yote yaliyosalia nikisonga mbele, nikilenga kuwa mkamilifu, nikijifunza jinsi ya kuzungumza kwa njia sahihi, nikijifunza kuwa na fikra sahihi, nikijifunza kuwa na mtazamo sahihi, nikijifunza kuwatendea watu mema, nikijifunza jinsi ya kumtii Mungu. Na hiyo inanisisimua, si mzigo kwangu, si kitu ninachoogopa au kinachonikera, ni kitu kinachonisisimua. Na njia pekee ambayo naweza kujifunza kukua ni kama nitajiweka wazi kwa ushawishi wa Roho Mtakatifu. Jamani Mungu, tafadhali nionyeshe ni nini kibaya na mimi. Tafadhali usiache niishi katika uongo nikifikiria kwamba niko sawa kabisa, huku nikiwahukumu watu wengine kwa ajili ya mambo ninayoona si sawa maishani mwao. Mungu tafadhali usiniache peke yangu katika matatizo yangu. Kitu kibaya zaidi ambacho kinaweza kututendekea ni Mungu kutuacha peke yetu na sisi tusalie jinsi tulivyo na tusibadilike. Kwa hivyo unapoenda kanisani na usikie ujumbe unaokugusa, au utazame kipindi cha runinga, au usikilize mafundisho katika kifaa chochote kile, au usome Biblia na uguswe, hiyo ndiyo habari njema zaidi unayoweza kusikia. Lakini usiache kuguswa huko kugeuke na kuwa ni kuhukumika, kwa sababu ukifanya hivyo utakuwa umempa Ibilisi hicho kitu kizuri ambacho Mungu anajaribu kufanya maishani mwako, naye atakichukua na kuletea matatizo mazito maishani mwako. Wangapi kati yenu wanaelewa kile ninachosema ninaposema kwamba unaguswa na baada ya muda mfupi kuguswa huko kunageuka na kuwa kuhukumika? Hilo ni jambo baya sana. Sisimka wakati Mungu anakuonyesha kwamba kuna kitu hakiko sawa maishani mwako. Ni vizuri akikuonyesha dosari zako, usimwache akuonyeshe mara 12. Jamani, katika Ufunuo Biblia inasema Mungu huadhibu wale awapendao kwa dhati peke yake. Na Biblia Amplified inasema yeye huwaambia makosa yao. Jamani, kwa nini huwa tunashughulika kupita kiasi kuhusu dosari za watu wengine? Tumwache Mungu akabiliane nasi. Huwezi kubadilisha mtu yeyote. Kwa hivyo acha kutumia maisha yako ukijaribu kufanya kitu ambacho huwezi kukifanya, lakini unaweza kushirikiana na Roho Mtakatifu katika kubadilisha maisha yako wewe mwenyewe. Waefeso 4:15. Sasa swala hili kuhusu ukweli, utajua ukweli, ukweli utakuweka huru. Lakini huwa anasema hivi kila wakati, si ukweli kuhusu mtu mwingine ndio utakaokuweka huru. Mungu tusaidie kuenenda katika ukweli. Hilo linapaswa kuwa ombi la kila siku. Bwana tusaidie kuenenda katika ukweli, nionyeshe ukweli. Lakini tuishike kweli katika upendo, katika mambo yote tuzingatie ukweli na tuishi katika ukweli na kukua hata tumfikie yeye katika yote, yeye aliye kichwa, Kristo. Kifungu hicho kimeweka mambo wazi kabisa. Paulo anasema punde tunapopenda ukweli, basi tunaweza kukua katika njia zote na tuwe wakamilifu. Biblia inatutahadharisha kuhusu uongo. Petero wa kwanza mlango wa 2 mstari wa 2. Hii ni siku ya maandiko, nitaona ni mangapi naweza kuwapa leo. Amen, asanteni. Petero wa kwanza 2:2. Kama watoto wachanga waliozaliwa sasa yatamanini maziwa ya akili yasiyogoshiwa. Hiyo inamaanisha neno la Mungu, ili kwa hayo mpate kuukulia wokovu. Sasa hiyo inamaanisha nini? Sawa, hiyo inamaanisha tutachukua vitu vyote ambavyo Mungu ametutekelezea. Kila mtu aseme, mimi ni uadilifu wa Mungu katika Kristo. Lakini naweza kusimama na niseme, lakini tabia zako si sawa. Lakini jibu lako linapaswa kuwa gani?
Jibu lako linapaswa kuwa sijafika mahali ninapopaswa kuwa, lakini namshukuru Mungu siko mahali nilipokuwa zamani. Niko sawa na niko safarini. Amen. Ndio. Nimefurahi sana. Watu husema, unajua napitia hiki, napitia kile. Basi unajua nini? Siku moja Mungu aliniambia, shukuru kwamba unapita. Hujakwama katikati. Watu wa dunia hawawezi hata kusema kwamba wanapita, hata wajui njia ya kupita, lakini sisi tunajua. Pata kukua katika wokovu ulio mkamilifu. Basi hiyo inamaanisha nini? Ni jambo litakaloendelea maisha yangu yote. Ndiyo, ni kujitolea maisha yako yote. Usiseme mambo kama ni lini nitaacha kuona dosari zangu. Kama usiseme hivyo. Usiseme hivyo. Kuona dosari zetu hutukumbusha wema wa Mungu. Inatukumbusha jinsi alivyo Mungu wa ajabu kutaka kuwa na uhusiano na watu kama sisi. Wafilipi 2:12 na 13 ni ndefu sana katika Biblia Amplified, lakini ni muhimu kuisoma. Mstari wa 12. Basi wapendwa wangu, kama vile mlivyotii siku zote, si wakati mimi nilipokuwapo tu, bali sasa zaidi sana mimi nisipokuwapo. Basi nadhani leo naweza kusema, unajua mnaonyesha shauku kubwa ninapowahubiria hapa, lakini ninapoondoka nataka muonyeshe shauku hiyo hiyo mkiwa nyumbani peke yenu wakati Mungu anaanza kunena nanyi. Amen. Utimizeni, ukuzeni, afikieni lengo lenu na muutimize kikamilifu wokovu wenu wenyewe. Sasa hiyo haimaanishi timiza wokovu wako kwa matendo yako. Inamaanisha kushirikiana na Mungu ili kile ambacho Mungu amefanya ndani yako kiweze kudhihirika kwa nje. Napenda hii. Basi hapa ni kana kwamba inasema fanya kazi. Unajua mimi hufanya mazoezi mara 3 kwa wiki. Na nilipoanza sikuwa na misuli iliyoonekana, lakini ilikuwa ndani yangu. Nilikuwa na uwezo wa kuwa na misuli. Ilikuwa misuli midogo midogo tu, lakini sasa nakwambia nina misuli mikubwa hapa. Unaona? Wow! Niko imara kabisa, lakini niliipata baada ya miaka 10 ya kufanya mazoezi. Na ikiwa nataka kukuza misuli yangu ya kiroho na nataka kusalia na nguvu, unajua nini? Naweza kupoteza misuli hii yote ndani ya miezi 3. Kwa hivyo ni sharti niendelee kufanya mazoezi, niendelee kufanya mazoezi, nifanye mazoezi. Na ndiyo maana sisi kama waumini ni sharti tusalie katika neno, tuendelee kuwa na ushirika na Mungu, tuendelee kuwa na ushirika na waumini wengine, tuendelee kukiri neno. Kusema ukweli, sijui ni vipi mtu ambaye ana shauku kubwa kwa ajili ya Mungu anaweza kukosa kusisimuka yeye kama Mkristo. Kwa sababu sijui nyinyi, lakini Mungu ana kitu anachofanya maishani mwangu kila wakati. Timiza wokovu wako mwenyewe. Kisha mstari huu unatuambia jinsi ya kuishi kwa uangalifu. Utimizeni, ukuzeni, afikeni lengo lenu na muutimizie kikamilifu wokovu wenu wenyewe kwa kuogopa na kutetemeka, kwa kutojitumainia wenyewe, kwa uangalifu mkubwa, kwa upole wa dhamira, mkijihadhari na majaribu, mkiogopa kutenda kitu chochote ambacho kinaweza kumkera Mungu na kuharibu jina lake. Na napenda mstari wa 13 kwa sababu nikitekeleza mstari wa 12 peke yake nitachoka sana. Mstari wa 13, si kwa nguvu zenu wenyewe. Haleluya, si kwa nguvu zenu wenyewe, kwa maana ndiye Mungu atendaye kazi ndani yenu kutaka kwenu na kutenda kwenu kwa kulitimiza kusudi lake jema. Basi jambo ni hili. Ni jambo la kushangaza. Hapa kuna Mungu aliye mkamilifu, kisha mimi huyu hapa sasa nimezaliwa upya, na hapa ndani nina ari ya kutaka kubadilika. Nimeanza kuguswa kwa ajili ya mambo ambayo hapo awali hayakunigusa hata kidogo. Basi Roho Mtakatifu ananinenea na unajua, ananiita kwake, ananiita kwake, na hali hiyo itaendelea maisha yangu yote. Kwa hivyo nisipokuwa mwangalifu, kile nitakachoanza kufanya ni kujaribu kubadilika. Pengine unasema, si hilo ndilo jambo linalotuambia tufanye? Hapana, kile ninachowaambia mfanye ni kujisalimisha. Kujisalimisha kwa kazi ya Roho Mtakatifu. Siwezi kujibadilisha, lakini naweza kusoma neno.
Siwezi kujibadilisha, lakini naweza kuwa na ushirika na watu ambao huenda wakawa na ushawishi mwema kwa maisha yangu. Amen. Siwezi kujibadilisha, lakini naweza kuwa na ari ya kubadilika na naweza kumwomba Mungu anibadilishe. Naweza kutegemea neema yake, kwa sababu jambo ni hili: punde tunapoanza kujaribu kufanya kile ambacho Mungu ametuambia tufanye bila kumwomba atusaidie, basi anakasirika. Hapana, hutafanya jambo hili bila mimi. Utaniacha nilifanye au utalifanya peke yako, lakini hatutalifanya sisi wawili. Jamani, nilijaribu sana kujibadilisha, nilijaribu mpaka karibu nife. Nilifunga mpaka nikakonda kabisa, nikawa size 6. Nilikuwa nimekonda nikawa kama kijiti hiki, nikijaribu kubadilika, nitabadilika, nitabadilika. Ibilisi hataendesha maisha yangu, namkemea shetani. Na unajua niligundua kumpinga ibilisi kunamaanisha nini hasa? Hakumaanishi kuondoa matatizo yako yote. Hakumaanishi kuishi bila matatizo yoyote maishani mwako au hali ngumu. Kunamaanisha unapokuwa na matatizo, jifunze kutoka kwa Mungu na umwache akupe nguvu ya kutofanya vitendo vya kishetani, bali utende vitendo kama vya Mungu. Jamani, kuwa na mtazamo mzuri unapokabiliwa na kitu ambacho hakitakuwa cha kufurahisha. Na hivyo ndivyo unavyompinga ibilisi. Kwa kuacha matunda ya Roho yaliyo ndani yako yajidhihirishe kwa nje na umtumainie Mungu. Basi leo nikiwaambia mbadilike, tafadhalini msiende nyumbani na mjaribu kwa dhati, nendeni nyumbani na muamini. Amen. Nendeni nyumbani na muwe na muda zaidi na Mungu. Shikilieni mzabibu. Je, umewahi kuona mti wowote wa matunda ukienda huku na huko? Hapana, matunda hujitokeza katika matawi na kile matawi hufanya ni kujishikilia katika mzabibu. Yesu. Ee Mungu, nina ari kubwa ya kuwa kama wewe na niwe mtiifu kwako. Mungu, lazima unisaidie, nisaidie, nisaidie, nisaidie. Sasa hiyo haimaanishi kwamba sitatia juhudi, lakini si juhudi ya kimwili, ni juhudi katika nguvu ya Roho Mtakatifu. Na kila hatua ninayopiga nasema Mungu nakuhitaji. Tukifanya hivyo, basi tunajua kwamba ni kwa uwezo wa Mungu. Petero wa kwanza 5:10 inasema, mkisha kuteswa kwa muda kidogo, yeye mwenyewe atawatengeneza na kuwathibitisha na kuwatia nguvu. Basi kwa nini ni lazima niteseke kwanza kwa muda kidogo? Kwa nini swala la kuteseka liwe hapo? Na hivi ndivyo nahisi Mungu ananiambia kuhusu kifungu hicho. Tunapomwomba Mungu atuweke huru kutokana na kitu fulani, hata ingawa ni mapenzi yake na ari yako ya kubadilika imetoka kwake, na basi unamwomba atimize mapenzi yake mwenyewe, basi mbona sikuweke huru mara moja? Kwa sababu Mungu hutaka kutupatia kipindi cha muda cha kuteseka tu. Hilo ndilo neno ambalo Biblia inatumia. Ili tunapobadilika tunajua kikamilifu kwamba ni kwa uwezo wa Mungu. Amen.
Gharama za kipindi hiki zimelipwa na marafiki na wabia wa Joyce Meyer Ministries.